Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu huokoa. Imba nawe askari, Yesu huokoa, kwa nguvu ya Kombozi, Yesu.
Sasa leo kuna somo lingine muhimu jioni ya leo linasema Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwako? Ni swali muhimu la kujiuliza. Baada ya yote haya, Mungu anataka nini kwako? Mchungaji, hebu rudia tena kwenye fungu letu kuu, kitabu cha Petro. Petro ya pili sura ya ngapi?
Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Lakini endeleeni kukua katika neema.
Rudia tena mchungaji.
Lakini endeleeni kukua katika neema
Aha. Lakini endeleeni kukua katika neema. Aha.
na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Utukufu uwe kwake
Utukufu uwe kwake
sasa na hata milele.
sasa hivi mpaka lini? Milele.
Amina.
Amen. Sasa unitazame vizuri ili ninapoongea unanitazama na unaelewa. Tumekubaliana hivi. Sehemu ambayo unaona nimeongea kitu hujaelewa na kuruhusu uniambie rudia. Tuko sawa? Maana sitaki nikitoka hapa mtu ananung'unika kule nje, hapo nilikuwa sijaelewa. Hapana. Ulipewa nafasi, je, uliitumia? Najua mmeambiwa kwenye mahubiri hakuna kuuliza maswali. Mimi sihubiri, nafundisha. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Kwa hiyo sitaki nikuache mahali. Sasa sikiliza. Katika vitu ambavyo ni vya muhimu kwa mzazi ni kumuona mtoto wake akikua. Kama mzazi anamlisha mtoto wake, anamnyonyesha mtoto wake na mtoto wake hakui, ni hatari. Sikia sasa hii. Kitu cha ajabu ni hiki. Virutubisho vyote anavyokula mama anayenyonyesha vinapoingia katika mwili wa mama, kitu cha ajabu ni hiki, vinapelekwa katika mfumo wa kutengeneza maziwa ya mtoto kwanza. Ndio maana unaweza ukamwona mama ambaye hali vizuri, mtoto wake ana afya nzuri, ila yeye anakonda. Sijui kama mama kuiona hii. Unaona mama anayenyonyesha yeye amekonda, lakini katoto kanakuwa na afya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu chochote anachokula mama, chochote ambacho kinaingia tumboni mwake kinatengenezwa kwanza kwa ajili ya mtoto, yeye ndiye anakuwa wa pili, mama yake. Maana yake ni nini? Katika mfumo wa Mungu, upendo unaoitwa agape ambao waimbaji wametuimbia hapa ni upendo ambao hauna ubinafsi. Kwa hiyo Mungu hajitangulizi yeye, anakutanguliza wewe kwanza. Haleluya. Haleluya. Ndio maana anapokuja kukuokoa wewe kwa neema, Mungu alikuwa hasubiri mpaka uhitaji msaada. Alikuja wakati wewe huna habari na yeye. Unasema bado mchungaji, sijakuelewa vizuri. Nikuulize swali. Soma vizuri Biblia yako. Je, umewahi kuona mahali popote Adamu alipoomba msaada? Nijibu ndio au hapana? Ewe, nataka nikiongea na nyie mnaongea. Umewahi kuongea na mtu ambaye hakujibu, anakuangalia tu? Utashawishika kuendelea kuongea kweli? Haya, tuongee sasa na waulizeni. Umewahi kusoma popote kwenye Biblia ambapo Adamu alipoanguka dhambini aliomba msaada? Hamna. Utaona tu alipokula tunda Mungu akaja kutembea. Ndio maana Yesu anaongea kwa ujasiri kabisa, anawaambia sio ninyi mlionitafuta, mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi. Haleluya.
Nani amemchagua mwenza kati ya Yesu na wewe? Yesu ndiye amekuchagua wewe. Anasema kwa kuwa yeye alikufa kwa ajili yako, wewe ukingali ni mwenye dhambi. Kwa lugha rahisi, neema ni upendeleo wa Mungu kwa 100%, huchangii chochote. Haleluya. Yaani wewe hapo ulipo uliokolewa kwa neema na unatakaswa kwa neema na utaingia mbinguni kwa neema. Haleluya. Ndio sababu ukijitazama vizuri, wakati fulani kuna dhambi imekushinda, unapambana nayo, unajaribu kuiacha, unajaribu kuiacha, unakwama. Nisikilize vizuri, hata kabla hujamjua Yesu alijifunua kwako kwa neema, na ushindi wa dhambi atakupatia kwa neema, sio kwa jitihada zako. Wote waliojaribu walishindwa, na nitakupa ushahidi hapa leo. Nimekuja kukupa tumaini ya kwamba Yesu yuko bize kukusaidia wewe. Haleluya. Anatarajia nini kwako? Ndilo swali. Kitu gani anataka kwako? Kule kanda ya ziwa kuna ziwa. Mtu akizama kwenye ziwa hatumuokoi mpaka tumuone ameishiwa nguvu. Umenielewa? Kama hujanielewa sema hapana. Ndio nataka hivyo sasa ili niwaeleweshe. Yaani ukaingia kwenye maji kumuokoa mtu anayezama wakati bado anatapatapa, mtazama wote pamoja. Ukiingia kumuokoa mtu kwenye ziwa na ukamwona bado anatapatapa, kuna njia nyingine ya kufanya, ni kumpiga katika shingo upande wa juu kwa nyuma hapo, pa, apoteze fahamu. Niipungie mkono kama unaanza kunielewa. Ili umvute, akishalegea unaweza ukamgusa hata kwenye kidole tu hivi, ukavuta, anaenda, anaenda, anaenda. Lakini kama mtu yuko kwenye maji na bado unajaribu kumuokoa na anajaribu naye kujiokoa, mtakufa wote. Sasa unisikilize sasa. Kwa nini neema haifanyi kazi kwako leo kukubadilisha tabia? Ni kwa sababu wakati Yesu anajaribu kukubadilisha na wewe unajaribu kujibadilisha. Nimeenda mbali na wewe au tuko karibu? Nimekuacha eh? Ehe. Haya, wamama, una katoto kana makamasi. Unajaribu kukafuta makamasi, kanajifuta kenyewe. Kiukweli, kanajifuta au kanajipakaza? Tuko sawa? Hivi hujawahi kugundua kwamba kila unapojaribu kuacha dhambi ndipo unatenda? Ha? Umewahi kuchunguza kwamba siku unaposema sasa sitarudia tena, haipiti wiki mbili unarudia? Ni kwa sababu Mungu anahitaji akufute makamasi, ila we ni mbishi. Unasema nitajifuta mwenyewe, mwisho unajipakaza. Twende taratibu, tutaelewana tu, taratibu taratibu. Nataka uelewe. Nimekuambia hivi, uliokolewa kwa neema na unatakaswa kwa neema na utaingia mbinguni kwa vitu vyote hivi ni neema, hakuna kujisifu. Ndio maana ukiona mtu ambaye anajisifia anakuambia mimi Bwana nimeweza kuacha sigara, sio neema hiyo. Kuna siku atarudia sigara tu, kwa sababu neema ni upendeleo, unapewa hiyo nguvu na Roho Mtakatifu. Haleluya. Petro anasema nahitaji muendelee kukua katika neema. Rudia tena ile fungu mchungaji, rudia kidogo hapo, alafu utamuona huyu Petro ni Petro yupi mpaka anaongea maneno haya, alipitia wapi?
Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Lakini endeleeni kukua katika neema
Lakini stop, itazame. Lakini endeleeni kukua katika, na waulizeni, ni kitu kilichokamilika au ni kitu endelevu? Endelevu. Ina maana neema ya kwanza umeipata, imekuokoa kutoka dhambini. Sasa inatakiwa uendelee kukua katika nini? Neema. Ehe, endelea kidogo.
na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Unaweza ukadhani unamjua Yesu, lakini kumbe fanya nini? Humjui.
Unaweza ukadhani kwamba Yesu tu unamjua kwa jina, unasema unataja jina la Yesu rahisi namna hiyo, lakini kwambie jina la Yesu lina nguvu kuliko akili yako inavyoweza kufikiria. Huyu Yesu tutaendelea kumjifunza kila kukicha, mpaka hata tulipoongea ile mchana kwamba huyu Yesu alikusamehe dhambi zilizopita, dhambi zilizopo na dhambi zijazo. Kuna mtu alishtuka akasema nilikuwa sijui habari hii. Sasa kwa nini watu wanaenda motoni? Watu wanaenda motoni kwa sababu wamekataa msamaha. Basi. Kwani wewe si unajikuta kuna wakati unaomba msamaha dhambi ambayo ulishaomba msamaha juzi? Naongea na watu au na binadamu? Jamani, mnanisikia? Ni kweli au sio kweli? Yaani kuna dhambi ulishaomba msamaha wiki iliyopita, lakini unajikuta unarudia. Ina maana Mungu alikusamehe ila wewe hujajisamehe. Na kinachowapeleka watu motoni sio kwamba eti mlango wa wokovu haukufunguliwa kwao, ila hawakuamini ya kwamba wamesamehewa. Kila saa unakumbuka kumbuka tunasema lakini kweli ile ile hivi kweli Mungu amenisamehe. Sikiliza maneno ya Mungu, anasema hivi: kama mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka. Yaani Mungu akiulizwa wakati ule unatubu, unapiga magoti unatubu kabisa. Mungu akiulizwa, unafahamu anachotubia? Anasema ananichanganya. Mimi mbona sina kumbukumbu hicho kitu? Ila wewe ndio unayekumbuka. Kama unanielewa nipungie mkono. Ili somo shetani hataki ulijue, maana anaelewa ukilijua imekula kwake. Anasema kuwa katika neema, sawa? Yaani kila wakati ukubali kula katika meza ya Mungu, akupatie chakula sahihi, akupatie hewa sahihi, akupatie matunda sahihi, akupatie mboga za majani sahihi, ili uendelee kukua. Lakini unavyoendelea kukua, unatakiwa umjue Yesu Kristo. Unamjuaje Yesu Kristo? Anakuambia ulivyompokea Yesu mara ya kwanza, ulikuwa hujamjua tabia yake vizuri. Sasa endelea kumjua tabia yake. Utauliza, kwani tabia yake ni ipi? Anakuambia ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Haleluya. Shida ni kwamba ukisikia Yesu anakukemea, unamlinganisha na baba yako, ambaye baba yako ana tabia zifuatazo. Ukikosea anakuambia leo nitakutandika. Si nilikukanya? Si umerudia? Ndio. Viboko 7. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo mama alinichapa. Msinione hivi, nilikuwa nachapwa. Na sasa usiniulize maswali mengi, makosa yangu yalikuwa ni yapi? Nayajua mwenyewe. Na alikuwa anajirudia rudia. Kwa hiyo nakumbuka kuna siku moja nikachapwa kweli kweli. Maana kuna mtoto amekuja kushtaki nyumbani kwa mama. Akamwambia tumekuja vizuri, tunatoka shule, mwenzangu ametandika makonde huko njiani. Na anaonyesha na alama kabisa. Mama akaniuliza, ulichapa, ulimpiga mwenzako ngumi? Nikamwambia kidogo. Na hizi ngeu zote hizi ni kidogo hii. Nikaangalia chini. Akanishughulikia vilivyo. Sasa usije ukaniuliza huu mgogoro nimeutoa wapi. Babu yetu alikufa na miaka karibia 105 au na 10 ya kukadiria hivi. Alikuwa ni mwanajeshi. Sasa alikuwa na katabia fulani. Anakuambia mwanaume hapigwi. Kwa kila mkienda kwa babu anakusimulia, anakuambia akikupiga ngumi ongeza ya nguvu. Akiongeza ya nguvu ongeza wewe zaidi. Kwa hiyo ukienda kushtaki kwa babu kwamba umepigwa, hamtaelewana. Nakwambia mwanaume hapigwi. Sasa nimekuwa katika familia ya Kikristo, baba yangu amempokea Yesu muda mrefu na mama, wao hawana hayo mambo. Wao wanakuambia akupigae shavu hili mgeuzie na lingine. Babu anakuambia ujinga huo, akupigae shavu hili mpe 3 ili asikupige tena. Sasa nikashtakiwa, nikachapwa, sitasahau, nilichapwa viboko vya kutosha. Sasa nikakosea, nikamwambia mama, baba akija nitakusemea. Anambia sawa. Baba akaja, nikamsemea, mama amenipiga. Akaniambia viboko vingapi? Nikamwambia 7. Akaniambia havitoshi, ungechapwa vizuri usingemsemea mama yako, njoo chumbani. Mlango ukafungwa, nikapata 9. Tangu wakati huo nikajifunza, mama akikuchapa nyamaza. Umeona nimeanza kukua sasa, eh? Sasa unisikilize vizuri. Maisha yako baada ya kumpokea Yesu haina maana kwamba siku ulipompokea Yesu Kila aina ya dhambi ilikoma katika maisha yako. Tusidanganyane. Acheni unafiki. Tuambizane ukweli. Ulimpokea Yesu ukabatizwa, lakini kuna vitu bado unapambana navyo. Kweli si kweli? Zaka unatoa zote wewe? Bado kuna vitu unapambana navyo. Petro anasema hata mimi ninavyoniona, ni Petro huyo anawaambia waumini wake, Yesu aliniokoa, lakini ilibidi nikuzwe katika neema. Haleluya. Sasa unakuwaje katika neema? Jambo la kwanza, inatakiwa ule chakula sahihi. Chakula chetu ni neno. Na Mungu atusaidie, kwa sababu hizi mimbari zetu hizi, anasimama mchungaji, anasimama mwinjilisti, anasimama mzee wa kanisa, anasimama nani, anakuja hapa kuhubiri neno. Ina maana analisha watu chakula. Na nikwambie, chakula tunachowalisha ndicho kinajenga tabia zenu. Uongo au sio uongo? Ukweli wenyewe huo kabisa. Kwa hiyo ukiona tabia za washiriki ujue ni chakula walicholishwa mimbarani. Habari ya kwako. Sisi hawa hawa ndio tunaweza kuwaambia kabisa ya kwamba ili uende mbinguni lazima utoe zaka zote kwa uaminifu. Na ukijipima kuna wakati zaka kwa uaminifu hujatoa, mwisho unasema mbinguni siendi. Ni chakula tulichokulisha. Asa leo nakwambia hivi, ukimwona mtu ametoa zaka kwa ukamilifu, haikutokana na jitihada zake, alikuzwa katika neema. Haleluya. Ukimwona mtu yeyote amebadilika tabia, sio nguvu zake, alikuzwa katika neema. Sasa sikiliza nikwambie hili. Kwa nini shetani anapinga sana mafundisho ya neema? Ni kwa sababu unapoendelea kuiangalia neema ndivyo unabadilishwa. Unapoendelea kuangalia kanuni unakuwa na uwezo wa kuanguka zaidi. Hujanielewa, nitadadavua. Pale nyumbani kwako pale, waambie tu watoto wako msiguse hiki kikombe, watagusa. Kweli si kweli? Yaani ukwambia tu jamani, naenda, ninaondoka hapa, sukari nimeweka hapa, sasa muilambe. Ndio vinafanya nini? Vitalamba kabisa. Na wamama wa Kiafrika ndio staili yao ya kuelekeza hiyo. Kwenye Instagram yangu niliposti mchekeshaji mmoja wa Kenya anaitwa Eric Omondi, anajidai yeye ni mama. Sasa anaimba wimbo wake Adamu na Eva walitenda dhambi ya asili. Ndio ni, alafu anajitengeneza nywele zake kidogo, akasikia vitu vinadondoka. Akasema haya, vunjeni, vunja, mvunje likabati lote liishe. Mvunje, mkimaliza mje mniue na mimi, mniwekee sumu nife. Ndivyo mama wa Kiafrika wanaelekeza hivi. Nimeacha sukari hapa, haya mlambe. Anaondoka. Sasa unisikilize vizuri hapa. Una habari kama watu wakijazwa neema, dhambi inakufa automatic. Lakini watu wakijazwa usi, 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 ikijaa ndipo wanakosea zaidi. Mungu atusaidie sana. Nakupa mfano tu rahisi. Kama nitakukwaza unisamee. Nimetangulia kuomba msamaha. Ukaanza kuongea habari ya sketi wanazovaa wakina mama, ziwe hivi, ziwe hivi. Hata yule ambaye alikuwa hana tamaa unamwacha tamaa. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeza hata kama ni chungu. Yaani alikuwa hata hana wazo, ndipo unaanza kumpa nini? Hivi kumbe kuna zinazobana. Anaanza kuchunguza zinabanaje. Habari ya asubuhi na ya jioni. Sasa unasema mchungaji, shida iko wapi? Shida iko hapa. Kile unachokitazama zaidi kinakubadilisha tabia. Ndio maana tunawaambia watu, jamani, chunga video unazoangalia, chunga muziki unaosikiliza, kwa sababu utakubadilisha nini? Tabia. Kuwa makini. Sasa siri ya kukua katika neema iko wapi? Siri ya kukua katika neema ni kumwangalia Yesu. Haleluya. Nakupa mfano. Mnakumbuka Petro aliandika maneno.
Sikiliza hapa. Petro siku moja alikuwa na wanafunzi wenzake wako kwenye boti, dhoruba ikaanza kupiga tena. Yesu aliwalazimisha waondoke. Yule baba muoneni vile vile tu, anaitwa mtume, ni mwanafunzi wa Yesu, alikuwa mkorofi kuliko maelezo. Tabia yake yenyewe hamuijui vizuri, na kitabu nakiandaa sasa hivi kinaelezea historia ya mitume mpaka mwisho. Yule mzee mpaka Yesu anaondoka, kuna vitu alikuwa hajabadilika. Mnakumbuka Yesu akamwambia utakapoongoka waimarishe. Ina maana mpaka Yesu anaondoka jamaa hajaongoka. Sasa alikuwa na katabia fulani. Yeye ufalme wake alikuwa anataka ni Yesu asimamishe ufalme hapa duniani au atoe Warumi, alafu Petro awe waziri wa ulinzi. Si mnakumbuka kuna kamgogoro kalitokea, nani atakaa mkono wa kulia na nani mkono wa kushoto? Mnakumbuka hiyo story? Ilikuwa ni kwamba jamaa wameanza kujipangia madaraka, kwamba tunavyomuona Yesu sasa ufalme unakaribia. Sasa nani ambaye atapata waziri wa ulinzi? Asema mzee wa mapanga si ni Petro? Ndio. Sema hiyo ya kwangu hiyo. Fedha. Mgogoro ulikuwa kati ya wanafunzi wawili, Mathayo na Yuda, maana wote wamesoma uchumi. Tuko sawa eh? Mgogoro ukaja. Sasa nani atakuwa msemaji wa mfalme? Asema mwenye maneno mengi hapa ni Yohana mwana wa ngurumo. Yohana akagundua amepewa cheo kidogo, akasema sasa mama, akamwambia mama yake, maana Yesu alikuwa na tabia ya kuheshimu akina mama sana sana. Akamwendea akamwambia, mama nisaidie, mkamwambie Yesu kwenye ufalme wake mimi nikae kushoto, kaka kulia. Alafu hawa jamaa ambao wamejidai wametangulia, tuone watapata nini. Kweli wakamwambia Yesu. Yesu akamwambia hii habari mimi sipange, anayepanga ni nani? Sasa siku zilienda. Siku moja Yesu akatenda muujiza wa kulisha watu. Mnakumbuka ule muujiza eh? Watu wengi sana. Watu wakamkubali Yesu kweli kweli. Petro alikuwa yuko pale asema hapa ndipo saa ya kumfanya awe mfalme kwa lazima. Na Petro alikuwa na influence na mvuto. Mnanielewa vizuri eh? Yaani Petro akiongea watu wanafanya nini? Wanamsikiliza. Akakusanya kiringe cha watu. Akamwambia jamani njoni hapa. Huyu bwana kila siku tukimwambia awe mfalme anasema ufalme wangu sio wa dunia. Sasa dawa ni moja. Tumkamate kwa nguvu, tupige kelele kwamba amekuwa mfalme, tuone kama atagoma. Yesu akashtuka, kuna mpango unaendelea. Akagundua jamaa hawajakuwa katika neema. Maana kiukweli kushindana kwetu si juu ya damu na nini na nyama. Ndio maana kanisani ukiona mtu anaanza kushambulia akiambiwa maneno mabaya, hajakuwa katika neema. Maana walio katika neema hawapigani kwa maguvu ya kimwili, wanapigana kwa maombi. Haleluya. Sasa Petro akusanya kiringe chake kikafanikiwa. Yesu akashtuka. Akasema hawa jamaa usipowadhibiti wanakushika sasa hivi hapa. Akaenda akambana pale pale, akasema Kefa, na pandeni kwenye chombo muondoke. Biblia inasema akawalazimisha wapande chomboni. Hiyo sentence unaelewa vizuri? Akafanya nini? Ina maana akamwambia nendeni, jamaa wanazurura zurura. Umewahi kuambia watoto wako waende kulala, wanagoma kwa sababu kumepikwa wali. Jamani mkalale. Kamebana kwenye mlango hapo hapo. Sasa Yesu anambia pandeni mashua muondoke. Hamna anayeondoka. Akajua hiki kiringa ni cha Petro hiki. Huyu ndiye wakubana huyu. Kefa, ingia kwenye chombo. Alipoingia Yohana naye anafanya nini? Wakaingia, wakaondoka, wakafika katikati. Dhoruba ikaanza. Kumbuka lengo la Yesu ni kuwakuza katika neema. Dhoruba ikaanza, ikapiga, ikapiga, wakahangaika. Wewe vuta kamba huku akavuta, mwaga maji wakamwaga, hakuna chochote. Ghafla wanaona mtu anatembea juu ya maji. Hii story ukiisoma kwenye Biblia utaona kama ni story, lakini yakikukuta ndipo utaelewa. Ni kama wewe unatembea mwenyewe usiku kwenye giza, ghafla ukiangalia nyuma unaona kuna mtu anakufuata.
Alafu kila ukemea kwa jina la Yesu ndipo anasogea karibu. Sasa sikiliza. Biblia inasema wakapiga yowe wakijua ni mzimu. Lakini mzimu bado unafanya nini? Wakati unasogea mmoja, na mimi nahisi, usije ukaniambia pasta ulisoma wapi? Hizo ni hisia zangu. Nahisi wa kwanza kuongea alikuwa ni Yohana. Asema ni Bwana yule. Kwa nini nasema ni Yohana? Yohana ndiye alikuwa mwepesi siku zote kumtambua Yesu wakati wenzake wanahangaika siku zote. Maana yeye na Yesu walikuwa ni marafiki wa karibu kabisa. Asema, "Halo, mzee. Nini sema? Ni Yesu." Petro anasema, "Acha bwana mdogo wewe, huo ni mzuka." Sasa hakuna, ni Yesu. Akasogea karibu. Petro akatazama. Akaita, "Bwana." Maana natumia neno Bwana kwa sababu tunalielewa si zaidi. Lakini kwa wenzangu wale mnaonitazama ambao mnapenda kucheza kung fu au martial arts, hili neno linatamkwa vizuri sana katika kung fu ni master. Master. Anaita master. Ukisikia master wa kung fu usije ukamdharau kwa uzee wake. Unaweza ukarusha ngumi 100 isimpate hata moja. Wanajua kuzikwepa kweli kweli watu wa karate. Kwa hiyo kumwita master maana yake tunakuelewa wewe, hakuna anayekuweza. Haleluya. Aita master, Bwana. Akajibu. Alipojibu akamwambia, ni wewe? Anasema ndiyo ni mimi. Anasema tuwekeane masharti sasa. Kama ni wewe na sio mzuka, niamuru nije. Mnajua na madhaifu ya Petro yote, kwa nini Yesu alikuwa anampenda? Ile ndume ilikuwa jasiri. Ndugu yangu, uingie kwenye maji alafu ukute ni mzuka, utafanyaje? Sasa kama ni wewe, niamuru nije kwako. Akasema njoo. Petro akashuka kwenye chombo, anakanyaga maji yamekuwa magumu, anakanyaga mguu wa pili yamekuwa magumu. Soma vizuri Biblia yako, haisemi upepo ulikoma. No, upepo ulikuwa unaendelea unapiga, lakini Yesu anakanyaga kwenye maji na Petro naye anakanyaga kwenye maji. Naomba unisikilize vizuri. Ukiona mashambulizi katika maisha yako, haina maana Yesu hayupo. Narudia tena, ukiona unashambuliwa haina maana Yesu amekuacha. Yuko hapo hapo, ndio maana hawakumalizi. Haleluya. Akakanyaga pap, akakanyaga. Wengi sana tukiwa sisi wahubiri tunasema kilichomwangusha Petro, wapendwa, ni kiburi. Sio kweli. Nenda kasome. Petro ana kiburi kwenye vitu vingine, sio hapo. Msimuonee mzee wa watu, tumtendee haki. Biblia inasema naye alipoona upepo akaogopa. Kilichomwangusha sio kiburi. Kilichomwangusha ni kwamba Petro wakati anatembea macho yake yote alikuwa amemwangalia Yesu, lakini alipoanza kutoa macho kwa Yesu akaanza kuangalia upepo, ndipo alipoanza kuzama. Kinachokuzamisha wewe ni kwa sababu kila ukianguka dhambini, macho yako yanaangalia dhambi ulivyoanguka, unaendelea kuhuzunikia hapo, unaendelea kulilia hapo, na unaanza kukumbuka, kweli nimebatizwa, mbona nimemkosea Mungu wangu, nimefanya hivi. Macho yanaangalia hapo, utazama. Nataka nikupe habari njema leo. Ukijikuta umeanguka dhambini, acha kuiangalia dhambi, mwangalie Yesu. Haleluya. Biblia inasema msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Acha kuwa bize kuangalia mwili wako, acha kuwa bize kuangalia madhaifu yako, acha kuongea madhaifu yako. Eti mtu anasema kabisa, mimi kwa kweli vyote nimeweza, lakini taja wewe mwenyewe, si unajua kilichokushinda kile hapa tu. Yaani unakiri kabisa udhaifu. Acha kukiri udhaifu, mwangalie Yesu. Haleluya. Biblia inamuita Yesu ni mwanzilishi na mmalizaji wa imani yetu. Petro alipoanza kuangalia upepo pale saa ile. Mimi nayeongea na wewe hapa, nitazame hivi, nilikuwa na tatizo la hasira kuliko unaofikiria wewe.
Hasira ile ya kutetema, hasira ile ambayo chochote kilichoko mbele kinatumiwa. Unaanza kunielewa sasa? Kwa nikimwona mtu ananiambia mchungaji, ninapambana na hasira, namwambia njoo nikusimulie. Mimi nilimwangalia Yesu na ilifikia hatua, unajua unaomba alafu hasira inarudi, unaomba alafu inarudi. Ilifikia hatua siku moja akamwambia Yesu, sasa yatosha, shughulika na hii habari, sitaki tena. Mpaka kuna siku moja mtu mmoja alinishambulia kwenye baraza la kanisa. Sasa anayenifahamu tangu zamani alinitazama hivi akasema, alikuwa hajui nimebadilishwa na Yesu, hana habari. Kwa anamwangalia yule nini tukana, amtazama, ai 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 ai. Baraza likachafuka sasa hivi hapa. Baadaye akashangaa nimetulia kabisa. Alafu naambia wajumbe tuendelee na baraza. Tumetoka nje, akanifuata akaniambia, naota au ni kitu halisi? Nikamwambia kuna kitu gani? Wewe ndio umetukana umenyamaza. Nikamwambia ni mimi. Wewe kabisa au kusikia alivyokutukana? Nimesikia yote kabisa. Sasa mbona umetulia? Nikamwambia sikiliza, wewe unanifahamu yule wa zamani, lakini nimemwangalia Yesu, nimebadilishwa. Mnamsikia Yesu anaposema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote. Wazee wa kanisa mnisikilize. Ukikuta kanisa limekushinda, kanisa limekuwa la watu wasiosikia, acha kuleta mikwara ya makemeo, leta uamsho katika hilo kanisa. Waonyeshe Yesu. Wakimtazama Yesu watabadilika. Haleluya. Najua utaniuliza swali, mchungaji, Petro baada ya hili tukio nini kilitokea? Unakumbuka si alilia? Akasema Bwana niokoe. Kaambiwa leta mkono, akashika. Nikuulize, ukinyosha mkono kushikwa, unaangalia chini au unaangalia anayekushika? Kwa hiyo aliposema tu Bwana niokoe, akanyoosha mkono wake, ina maana akaanza kumwangalia nani? Alipomwangalia Yesu tu akabadilika. Haleluya. Naongea na mtu ambaye hata usiku wa leo una mpango wa kwenda kuungama dhambi yako ngumu na nzito. Nisikilize. Unajua macho ya Yesu ni macho ya huruma. Ni tofauti na yule mtu ambaye anakuambia wewe si nilikukanya. Yeye anakuambia njoo nikusaidie, njoo nikushike mkono, njoo nikubadilishe. Sikiliza nikwambie, zawadi tunayopata baada ya kuokolewa inaitwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Huyo akiingia ndani ndiye anayebadilisha tabia. Haleluya. Sasa unisikilize vizuri, kwa nini hii inatokea? Usipokiri kwamba we ni haki ya Mungu kupitia Yesu Kristo, ina maana unakiri kwamba we ni wa shetani, na shetani anapenda sigara. Unaanza kunielewa sasa? Lakini ukikiri kwamba we ni haki ya Yesu, ni haki ya Mungu kupitia Yesu Kristo, umeokolewa kwa neema, Yesu anakaa ndani yako. Haleluya. Na Yesu na sigara vinapatana? Ataishughulikia sigara yeye mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ile dhambi ya kwako yoyote inayokusumbua, usikubali maneno ya shetani ya kwamba sasa wewe ni wa kupotea. Kila siku kiri, nimeokolewa kwa neema. Yesu anaingia ndani yako, ataiua hiyo dhambi. Haleluya. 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 Kuwa katika neema. Na unisikilize napokwenda kumalizia. Dhambi ya kwanza atakapokushindia Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu, ikifa, anakuja kwenye zoezi la dhambi ya ngapi? Ya pili. Nayo anashughulika nayo mpaka inafanya nini? Inakufa kabisa. Ikifa anakuja zoezi la dhambi ya ngapi? Ndio maana inaitwa kukua. Endeleeni kukua katika neema. Yaani kila siku yuko bize kukukuza katika neema. Na ukilielewa hili, hutakaa hata siku moja umchoree mstari mtu useme huyu ni wa motoni. Maana hujui Mungu anafanya nini ndani yake. Haleluya. Haleluya. Naongea na mtu ambaye amejaribu kuwa mwaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka, lakini umejikuta kila siku unaanguka. Nisikilize, mwachie Yesu akukuze katika neema. Sasa unisikilize, Kuna watu wanaotoa zaka ili wabarikiwe. Mnisikilize. Fungua masikio unisikilize. Ukitoa zaka ili ubarikiwe, hutoi chini ya neema, unatoa chini ya sheria na hutabarikiwa. No? Naongea na watu au na binadamu? Unajisikiaje mke wako anakupokea nyumbani vizuri, anakuvua viatu, anakusafisha miguu, lakini kumbe ana mpango wa kuomba hela ya gauni? Unashangaa leo baba fulani, karibu mume wangu, yaani karibu, kaa kaa. Na kuvua viatu. Roho unasema, leo navuliwa viatu, kuna jambo. Umepelekewa chakula mezani vizuri, baadaye anakuambia hela ya gauni baba. Wanaume, inapendeza hiyo kweli? Unajisikiaje unakuta mke wako anakuhudumia vizuri, lakini hahitaji kitu chochote ila ni upendo tu. Ukiwa na kamilioni unampa, humpi? Unampa. Sasa unisikilize, acheni kumtumikia Mungu kwa lengo la kupata faida. Mnamfanya Mungu kama anayehongwa. Mtumikie Mungu kwa kutambua neema aliyokupatia. Yaani utoe zaka kama majibu ya neema. Haleluya. Yaani wewe mwenyewe kaa chini ujifikirie, uanze kuwaza hivi, ni wangapi leo ni vichaa wako Mirembe? Tuko sawa eh? Mimi nimemtendea nini? Ni wangapi leo wako hospitalini hawana fahamu? Mimi nimempa nini? Kwa baraka alizonipa, hata mali zangu ni zake, ninampa kwa upendo. Ukifanya hivyo kwa msukumo wa upendo, baraka zitamiminika. Haleluya. Najua unaweza kusema mchungaji, si ndio nyie hawa hawa mlituambia kwamba tutoe ili tubarikiwe? Si ndio nyie? Na sisi tunakuwa katika neema. Haleluya. Anza zoezi la neema, utaona lilivyo na raha. Unabadilishwa automatic kutoka utukufu hadi utukufu. Tusimame. Nina haja na mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja na mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Takatifu, asante kwa jioni ya leo, asante kwa somo la leo. Unahitaji tukue katika neema, tutoke utukufu hadi utukufu. Dhambi za zamani unatuwezesha kuziacha, na zilizopo unatupatia ushindi pia. Asante maana umetupatia tumaini ya kwamba kila kitu ni kwa neema yako, na hata pale ambapo tuliona kama vile hatuwezi, umetutangazia kuweza kupitia wewe. Namuona mtu fulani hapa ambaye alikata tamaa kwa sababu ya dhambi iliyomhangaisha. Mpe ushindi leo, mshikilie, mjaze Roho Mtakatifu ili akaachane nayo, si kwa jitihada zake, ila kwa jitihada za kwako wewe. Boksi hili limejaa maombi ya watoto wako. Naomba hiyo mikono ya wazee wa kanisa ibadilike ni mikono yako sasa, ili ikiwa imegusa hapo, kila shida iondoke. Ikiwa kuna mgonjwa aliyefika hapa leo, mpatie uponyaji. Anaporudi nyumbani awe amepona kabisa. Marafiki zetu ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, popote walipo, mkono wako ukawaguse pia, wapokee uponyaji. Baba, tunao ubatizo ulioko mbele yetu, na kuna watoto wako wamekubali kuitikia neema hii wakihitaji kubatizwa. Naomba Ukawabatize kwa Roho Mtakatifu. Wakati watu wote wamefumba macho, rafiki yangu uliyeko hapa ambaye unasema niko tayari kwa ubatizo, nyoosha mkono wako mahali ulipo nikuone. Nina ombi rasmi kwa ajili yako. Asante sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Endelea kunyoosha mkono wako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Baba, tazama mikono hiyo, iguse kwa mkono wako. Wape ushindi wa dhambi, wakuze katika neema. Asante maana umesikia na utatenda. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Tumesikia.